Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani. Masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa Wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTVTZ. Poof, Munyama.
Mtoto wa kwanza lazima awe wa kiume.
Napenda Zuchu akuzalie mtoto wa kiume.
Lazima awe wa kiume. Alafu wa pili hataki wa kike, mnaweza kusema alhamdulillah.
Umejipanga kulea lakini?
Kulea lazima nijipange kutokana kila kitu nishakiandaa kwa kulea lazima niweze.
Umesha seti mipango kabisa.
Mipango ipo tayari. Yaani wenyewe kwa vizuri tunasema iko jikoni. Sio kama inachemka, iko jikoni.
Kwa hiyo Zuchu, kwa hiyo mambo upo kwenye mjengo wako ama umepanga? Maana Zuchu anaweza kaja alafu anakuta unaishi kwenye nyumba ya kupanga.
Mapenzi unajua atazame katika nyumba ya kupanga au mjengo wako. Ila mapenzi yenyewe nakwambia ni hisia kutokana na mwenyewe jinsi unavyomkubali. Anaweza kawa unakaa nyumba ya kupanga au mnapanga sehemu, mkashuka mkakodi nyumba nzima, lakini mambo yenu yakaendelea.
Kumbuka Zuchu ni mtoto wa Mama Khadija Kopa, anaishi gorofani yule. Hapo anakuja kuishi kibandani mzee Mbagala Zakhem.
Nalijua hilo. Kama tunamuona mwenye Diamond kakaa sana Tandale hapo. Tena Tandale na huku Mbagala unaweza kusema Mbagala mara 100 kwa uzuri. Yaani kule unakanyaga unafunga, unatoka ndani unakunja suruali unavua viatu. Viatu unaenda kunawa mbele au unatoka na chupa ya maji. Fika nje unanawa maji, unavaa viatu, safari unaendelea kazini. Kwa kuja kukaa huko sio sababu, unaweza kuja kukaa pia.
Zuchu Diamond alimpa gari Zuchu. Kwa hiyo Zuchu ana usafiri. Ana usafiri. Wewe una usafiri wako ni nini? Bajaji au bodaboda?
Mimi natumia usafiri wote, bodaboda ninao, bajaji ninayo. Kwa hiyo yeye anaweza kukubali kama kweli katikubali kimapenzi halisi au anataka kweli kuendelea kuishi maisha, hawezi kuangalia kutokana na usafiri. Usafiri mwenyewe anaweza kuona au akwambia mwenyewe bana gari hapa, au mwenyewe anaweza kwambia bana mimi nikauza vitu vangu bana tukapata gari, usafiri ukawepo, kama maisha yakaendelea.
Kwa mfano unaweza ukashangaa Zuchu ana mjengo wake. Zuchu akiwa na mjengo wake labda Tandale ama Sinza, anakuambia bwana mimi nataka nikuhamishe Mbagala twende zetu tukaishi Sinza bwana, utaenda?
Hiyo hapana, sitaweza kwenda. Hiyo ndio mambo kuwekwa kibenteni.
Kwa nini?
Hiyo ndio mambo kuwekwa kibenteni ya.
Sasa wewe umepanga Zuchu kajenga.
Hiyo panga, nitamwambia tupangishe hiyo nyumba, si upande twende tukaendelee kupanga upande wetu. Hiyo ndio mambo kuwekwa kibenteni, hapana.
Kwa hiyo hautaki kabisa kwenda kuishi kwenye nyumba ya Zuchu.
Hiyo hapana. Kukaa kwa mwanamume, mwanaume kukaa kwa mwanamke, hapana. Wenyewe nakwambia mwanaume utakuwa umeolewa. Yaani bado umuoe wewe utakuwa umeolewa.
Mali shingapi hivi unaweza kumpa Mama Khadija Kopa pale, Mama Zuchu mwenyewe, mali kama shingapi umeandaa?
Yeye hata kama tataja milioni 20 ipo.
Ipo kweli?
Haipingwi.
Bwana, Mama Zuchu anakusikia kule, milioni 20 unayo?
Mimi ndo nakwambia. Hiyo haipingwi ipo.
Haipingwi.
Hiyo haipingwi.
Wanasema ikatai.
Hiyo ikataa, yaani hiyo kama sheria. Hiyo haipingwi.
Mama Zuchu ajiandae kupokea milioni 20.
Muda wote ule akiamua yeye anaipata hiyo pesa. Au zaidi ya hapo pia, kwa sababu unajua hiyo nimetaja mimi. Lakini anaweza kutaja akasema ngoja nimkomoe. Maana pamoja kwamba mama mtu hawezi kupanga mali, mali anapanga mtoto wa mtu. Hiyo haiwezekani. Anaweza kusema ngoja kwanza nigonge bei kiasi fulani.
Kwa hiyo Zuchu atakuwa anakuimbia zile nyimbo za le, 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 ndani.
Inawezekana. Inawezekana kaka akakumbuka labda akasema kwa ushaniona bana na mimi muziki naachana nao. Kwa hiyo kutakiliwa nyumbani kwako na kaanza kukumbuka zile nyimbo alizokuwa anaimba katika kundi.
Ah?
Yote inawezekana.
Au sio? Una labda biashara gani ambayo unaweza kumfungulia endapo Zuchu akisema naacha muziki?
Nani Zuchu akipata? Sasa hivi wasanii wengi wanafanya muziki lakini wana maduka labda sehemu za makeup, labda masaluni, maduka ya nguo. Kwa hiyo pia vile vile katika ni mzunguko kufanyaje? Wa kupata pesa. Kwa mzunguko wa pesa unakuwa uko pale pale yani. Kwa sababu yule anaimba muziki sio kama kutafuta kiki, anatafuta kiki sawa, lakini na kupata pesa. Sababu hawezi kwenda kusema labda akaja da live hapo, akafanya muziki akalipo 50,000. Anaona bora ingekaa tu, nikikaa ningejua nisingeenda hata kwenye show yenyewe. Gari kishatumia mafuta, muda kishapoteza.
Sawa sawa. Umeniambia kwamba unampenda Zuchu, lakini Zuchu kuna nyimbo waga naimba na Diamondplatnumz, wanashikana shikana na Diamondplatnumz. Wewe unaonaje?
Mziki, unajua mziki kweli unaweza kuonyesha mziki kwa vitendo, lakini sifikia hatua ikafika hatua hata kama mtoto labda akakaa na mzazi wake akiangalia ile nyimbo akabadilisha station. Yaani akarusha toka akafanya kwenda kuzima hata kwenye socket, ni mradi ule mziki ukaonekana umezimwa. Hapana. Mziki unafanya kweli ni kwa vitendo, lakini isifikie hatua ukafika hatua ukajionyesha ile live. Ile vile vile nipelekane ni kosa.
Wewe unapenda Diamond kumshika Zuchu? Wewe unapenda ukimwona Diamond anamshikashika Zuchu kweli kwamba kwenye nyimbo vile?
Kumshika Zuchu kwa sababu sijajua katika Maana makubaliano yao wamekubaliana vipi? Kwa sababu unajua zile script zao zinakuwa wanapanga bwana kwamba leo hapa tutafanya hivi na hapa tutafanya hivi. Kwa hiyo unaweza kusema Diamond asimshike Zuchu au Zuchu asimshike Diamond. Ni kitu ambacho kilichokuwa kifanyaje? Hakiwezekani kutokana na idea zao walichopanga kwamba leo tunaweza tukaenda darajani au tunaweza tukaenda Kigamboni au sehemu fulani tukafanya kitu fulani tukafanya kitu fulani. Kwa hiyo utaweza kumzuia yani kwa kweli. Huwezi kuzuia.
Mavipi tumtoe Zuchu Wasafi kabisa, tumtoe kabisa kula sifanye mziki, ndoa ije ifungwe.
Zuchu kutoka Wasafi inawezekana. Kama alivyotoka, unaona Harmonize alivyotoka. Kwa hiyo Zuchu kutoka kule, sababu lazima anapanga. Unajua wasanii wengi sasa hivi wanajitizama kutokana na muziki wao unavyoenda, ila kishaona na jina lile lilikuwa liko juu zaidi, anaona kwamba mimi tena natakuwa niweze. Kwa hiyo unakuta anaaga ndani ya kundi, anatoka. Kwa hiyo anafanya muziki kujitegemea. Kwa hiyo hata Zuchu kutoka nje ya kundi anaweza pia, sio kwamba labda bila kushawishiwa pia anaweza.
Kwa hiyo hapa bila kushawishiwa lazima arudi na maisha yaendelee.
Maisha yaendelee. Yote anaweza yani. Anaweza asishawishiwe na mtu lakini akafanya muziki, anaweza akashawishiwa na mtu na muziki ukaacha.
Aache kabisa mziki na bila kushawishiwa.
Anaweza akashabila kushawishiwa akaacha muziki. Sababu kama hapo kama mama yake Zuchu alikuwa anaimba muziki, lakini Zuchu alikuwa hajulikani. Lakini baadaye imekuja mama yake anajulikana mpaka anasema mimi ndo mwanangu sijui. Mimi ndo mwanangu, watu wakasema Diamond nataka kumuoa sijui. Kwa hiyo tayari hajapata jina, lakini jina likafanya habari ndogo ndogo, mara anatembea na Diamond, mara sijui nini. Lakini yote ni maneno ya midomoni, hatujawekea uhakika au ni uhalisia. Sababu lazima ukitaka kile kitu wenyewe nakwambia upate kujua ni ukweli, lazima uthibitishe kama ni kweli anatembea na Diamond au ni kweli anatembea na mtu fulani. Lakini maneno kusikia siku zote huwezi kusema ndio hata siku moja bila kukata kwa kuona.
Alikiba na Diamond, nani mkali?
Kimuziki, mimi kimuziki namkubali Alikiba.
Unamkubali Alikiba?
Yes.
Uone Alikiba sasa hivi kama kaporomoka?
Alikiba kaporomoka, unajua Alikiba kilichomsababisha Alikiba unajua ni mtu wa dini. Na muziki yule afanye muziki kama alivyokuwa Diamond. Diamond kaimba nyimbo nyingi sana. Lakini katika nyimbo ya Diamond katika kikao kizisikiliza hakuna la nyimbo lokal zaidi ya kutaja zaidi ya mapenzi. Tutolee kama mfano kama unavyomuona Alikiba anataja kile kitu fulani, anazungumzia kitu fulani na kile kitu kweli kinatokea au kipo au kilishatokea. Kwa hiyo muziki hapo ndo kusema kimuziki kabisa Alikiba na Diamond. Diamond mimi bado hajaniweka kichwani, lakini Alikiba mpaka kesho bado yuko juu kwangu.
Kwa hiyo Alikiba ni mkali kuliko Diamond.
Ndiyo, hilo nalikubali 100%. Yaani hata kama wanasema kaa stage moja kwa kukaa, maana la muziki sio kushindanishwa katika maredio. Kwa kupande stage moja, pana Alikiba pande sehemu moja, Diamond apande sehemu moja. Yaani kwamba Diamond show na uhakika katikati ya show ataiacha. Lakini Alikiba yuko juu.
Alikiba yuko juu.
Yes.
Bwana, inasemekana kwamba Alikiba sasa hivi kadondoka.
Yeah. Alikiba hajadondoka. Alikiba kwanza ni mwezi mtukufu. Kwa ndani ya mwezi mtukufu yule ni mtu wa dini pia. Hawezi kusema ndani ya dini hivi akawa katunga nyimbo. Tumeona mfano Abdu Kiba yule pale alitoa nyimbo, lakini ile ilikuwa nyimbo katika kipindi cha corona, ile nyimbo haikupanda soko. Kweli, haikuendelea zaidi. Hata sasa hivi Diamond hakuna nyimbo yote iliyotamba zaidi ya nyimbo za yule mwanamke Zuchu. Hakuna Diamond nyimbo alotoa ikawa inaelimisha zaidi ya nyimbo alizoshirikishwa tu. Hakuna nyimbo kusema labda akatoa kaka kisa kusema hii nyimbo ya maana. Bado.
Bwana, mpe neno moja mwanamuziki Diamond Platnumz.
Neno moja kwa Diamond. Mimi neno langu moja kwa Diamond, aache kiki zilizokuwa zina moja wala mawili. Yeye ni mwanamuziki na yeye ni Mtanzania mwenzetu. Sisi tunaendelea kumkubali kama alivyokuwa tunakubali wasanii wengine. Ila kiki zilizokuwa hazina maana hazile hazisaidii na muziki unazidi kushuka chini.
Kwani Diamond anafanya kiki? Diamond anafanya kiki?
Diamond anafanya kiki.
Kiki gani hiyo mwanangu?
Si kama unavyomuona vile katembea na mtu fulani katoa, au katoa msaada mtu fulani katoa, au anatoa msaada bwana nimejenga msikiti labda Madale kule. Hata kama mimi ni Muislamu, siwezi nikatoka hapa nikampata mtu fulani nikampa muona nimemsaidia 50,000 yule. Kwa unavyompa ile hela ukamtangazia ni bado. Yaani ule sio msaada, yaani unamkashifu wenyewe wanasema. Na katika dini mambo ya ukashifu vile vile hakuna. Ikiwa mwenyewe vile vile amesomea dini na anajulikana zaidi, kumkashifu mtu hakuna. Kwa hiyo msaada, unapotolea mtu msaada, msaidie kwa moyo mmoja. Yaani kwa roho moja. Afu kitu habari wewe kimya. Wengi tunawaona tu wasanii, tunamuona Lady Jaydee yule pale anatoa misaada. Umeona? Shilole mwenyewe anatoa misaada, Shilole mwenyewe ana chuo chake, lakini akai akajitangaza kama mimi labda nina chuo changu sijui nini. Nandy mwenyewe ni mtu wa misaada, lakini akajionyesha pia.
Mzee baba.
Yes.
Sio unaingia mjini mzima mzima mwanangu.
Hamna, mimi siingii mjini mzima mzima. Naingia kwa kipande hatua kwa hatua, tena hatua moja baada ya nyingine. Kweli.
Jina nani mwanangu?
Mimi naitwa Jafar Bozpazi.
Ja, mazee majina ya mazito ya Kikongo nini?
Hamna majina haya ya Tanzania hapa hapa, amekulia tu Zanzibar, Tanga na Dar es Salaam pia.
Sawa sawa. Bwana, mpe neno moja Zuchu bwana popote pale alipo.
Mimi naendelea Zuchu zaidi kama ninavyomwambia. Zuchu wewe ni msichana ambaye ulikuwa uko juu na bado utaendelea kuwa juu.
Ila usiache tu muziki zaidi kama ulivyokuwa nao. Yaani endelea kukaza wenyewe wanakwambia zaidi ya hapo.
Una nyimbo yoyote ya kumwimbia ili na yeye kule moyo ulipuke kidogo?
Nani Zuchu? Nyimbo zinaweza nikasema ziko nyingi, kwa nikimwimbia nyimbo kama nitakuwa namuongopea.
Muimbie ile ambayo itakonga, yani itamshawishi.
Nani? Ni Zuchu.
Itamshawishi.
Nyimbo zipo nyingi, ndio maana nasema naweza nikarudi katika upande wa nyimbo za kwake mwenyewe.
Hebu muimbie.
Anaweza nikamwambia ile ile litawachoma.
Alitawachoma.
Naweza nikamwambia ile vile, naweza nikarudi upande wake ile ile.
Au si?
Yes.
Litawachoma. Maana wanawake wanapenda kuimbiwa nyimbo na waume zao.
Ile wanapenda kuimbiwa nyimbo, hilo silipingi.
Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani, masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa Wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTVTZ. Poof, Mnyama.